Wanakubaliana, wanasema kwa mfano saa zingine huwa tunaelewa, labda tunafikiria kwamba haijuzu, ndio kuna wengine wamekataza kiwango fulani nini. Sasa kwa upande wa kupaka miguu, kichwa, unaona kuna wanasema kwa upande wa idadi vidole vitatu ndio inatakana, unaweza zidisha na unaanzia kwenye katikati mpaka kwenye nini, kwenye utosi mpaka kufika hapa kwenye ncha za nywele. Na wengine wanasema ndio unaweza kufanya hivi. Kuna baadhi wanasema ya kwamba unaweza kurudisha nyuma. Na kwa upande wa miguu vile vile unaweza kupaka mguu, inatakana mguu kwanza wa kulia, alafu kisha mguu wa kushoto. Unaona? Lakini unaweza kupaka kwa wakati moja zote. Kwa wakati moja miguu yote miwili unaweza kupaka. Hiyo pia wanakubali. Na kama ni kunini, kuna njia kadhaa. Kwa mfano unaambiwa kwamba uanzie huko kwenye ncha, ukirudisha nyuma mpaka ufike hapa kwenye kifundo nafikiri kinaitwa. La, pia wanasema ya kwamba inatosha pia vile vile uwekelee tu juu, urudishe tu kidogo tu hivyo, kule kuwekelea juu na urudishe tu kidogo, si lazima uanze kutoka huko ukirudi, inatosha pia vile vile. Naam.
Na kwa upande wa opposite.
Kama sijasahau ni kana kwamba pia kuna wengine pia wanakubali hilo ya kwamba unaweza kupaka hivi, hata ingawa sikumbuki vizuri. Naona kana kwamba inakubalika pia, kuna baadhi. Naam.
Pengine hapo tu kidogo kwenye nikainua mguu wangu juu wakati wa kupaka, nikainua juu mathalan, nikaekelea juu ya mwingine, sasa hapo itakuwaje?
Katika kupaka, kwa sababu mkono ndio unapaka, ni lazima upake, sio upakwe. Sasa mara nyingi mtu wengine hufanya nini? Anainua mguu, tuchukulie huu ndio mguu, anauinua juu, alafu anaekelea hivyo, anapeleka mguu, yaani zinaenda kwa pamoja, mguu pia unaenda mbele. Hii sasa itakuwa haisihi, kwa sababu utakuwa haupaki mguu, utakuwa mguu ndio unapaka mkono. Kwa hivyo inabidi uwe umetulia sehemu kabisa, umetulia, alafu ndio hapo ndio mkono wako uje juu. Na pia nywele, sio kichwa, sio wengine utakuta nafanya, yaani utakuta kichwa pia kinasonga. Hiyo tena itakuwa si kupaka. Inabidi nini? Utulie, mkono wako ndio uje kutoka juu urudi mbele hivyo. Hiyo ndio inatakana. Lakini wengine hufanya yani haraka haraka, inakuwa tena udhu haujaswihi, kwa sababu sehemu za kupakwa ndio zimepaka, na hapo inakuwa sio sawa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.